Ndo nyumbani halisi ya kwa Wazulu. Kwa hiyo hapa ni yani niseme ndo KwaZulu Natal yenyewe hapa Durban.
Ah, ndio maana airport nimeona wameandika vile.
Ukishuka pale airport wanakuambia welcome KwaZulu Natal. Kwa hiyo hapa ndio KwaZulu Natal yenyewe, yani kwa Wazulu wenyewe hapa.
Wazulu wanapatikana wa kutosha hapa.
Hawa kumwage lile mpaka kusaza hapa.
Vipi wa Tanzania hapa?
Wapo Watanzania na katika miji ambayo pia kuna Watanzania wengi ni pamoja na Durban. Durban pamoja na Cape Town. Unajua Johannesburg imekuwa na matukio mengi, imekuwa na vurugu nyingi, kwa hiyo wengi wanakimbia ama wanahama, wanakuja hapa Durban. Kuna utulivu fulani hivi pamoja na Cape Town. Cape Town wazungu wengi, wakina Fadlu Fadlu wale wazungu wengi, lakini kwa hapa Durban utulivu ni mkubwa. Kwa hiyo wabongo wengi wako hapa, wako pamoja na Cape Town pamoja na Port Elizabeth, wenyewe wanapaita PE.
PE. Sawa semaji. Mara ya mwisho tulizungumza jana wakati tunaondoka pale nyumbani Tanzania. Hatimaye safari ilikuwa ndefu ya hapa na pale, lakini timu imefika. Tuanzie tulipozungumza pale mara ya mwisho mpaka hivi sasa, timu imefikia wapi, ratiba ya timu, wachezaji na msafara mzima kiujumla?
Ya, tumefika jana, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, majira ya saa 1 hivi usiku kwa saa za hapa Afrika Kusini, sawa na saa 2 kwa saa za nyumbani Tanzania, kwa sababu tumepishana lisali moja. Tanzania tuko mbele, hapa tuko nyuma kidogo. Kwa hiyo saa 1 hapa ni saa 2 ya nyumbani Dar es Salaam Tanzania. Kwa hiyo tulifika hapa saa 1 moja kwa moja, vijana wakaingia gym kwa ajili ya kufanya recovery. Tukaenda kupumzika na asubuhi ya leo tena vijana wamekwenda gym kwenda kufanya recovery, na jioni ya leo kuanzia majira ya saa 9 ndiyo tutaanza program yetu ya mazoezi katika uwanja kwa maana ya pitch, ambayo ndio itakuwa ni program ya kwanza ya Mwalimu Fadlu ya kuanza kutengeneza mipango yake ya kiufundi kuelekea katika mechi yetu dhidi ya Stellenbosch.
Timu imefikia katika mazingira gani na eneo gani pia pengine hata kama tutaji jina la hotel?
Ya, timu imefikia hoteli ya Protea ambapo ipo mjini katikati Ushuani. Nadhani mazingira yenyewe unaweza ukaona hakuna vumbi wala nini, ni milio ya magari pamoja na ndege wazuri wenye kuliwaza ya. Kwa hiyo tuko zetu hapa, utulivu ni mkubwa wa hali ya juu. Of course ni mjini katikati, lakini utulivu wake ni wa hali ya juu sana, kwa sababu watu wanaopita katika maeneo haya ni watu ambao wana status fulani hivi, so wale watu wakipita watu wakipita wanazungumza taratibu Kizulu ama Kiingereza. Kwa hiyo hakuna fujo za aina yoyote. Timu iko tulivu, vijana wamepumzika zao vyumbani, wanaendelea kuidiscuss, kuicheza mechi kwenye ubongo wao, tukisubiri muda wa mazoezi.
Kwa namna ambavyo wachezaji walivyo, pengine benchi la ufundi wamepata nafasi ya kuzungumza nao, kuonana nao, morphology yao inasemaje kuelekea kwenye huo mchezo?
Wanautaka sana huu mchezo, wanautaka alafu wanautaka tena huu mchezo. Kila mmoja anataka kuandika historia ya kuipeleka Simba fainali, na hakuna hata mchezaji mmoja ambaye amekata tamaa na matokeo ya mechi ya kwanza. Kila mchezaji ana shauku kubwa na kila mchezaji anaiona fainali hii hapa. Yani hilo ndio jambo kubwa zaidi. Unajua ukiwa unayaona mafanikio unaongeza nguvu ya kupambana zaidi. Ni sawasawa na mtu ambaye ana nini ile yuko machimboni anatafuta dhahabu, anaamini kila akichimba ataipata, kwa hiyo anachimba kwa bidii zaidi. Ndivyo ilivyo kwa wachezaji wa Simba, wanaamini kabisa ya kwamba fainali hii hapa tunaipataje hii fainali kwa wao kufanya juhudi na maarifa. Kwa hiyo hiyo inaongezea confidence, inaongezea morali na nguvu ya kwenda kupambana siku ya Jumapili, twenda tukatimize malengo ya kucheza fainali.
Kumekuwa na stori nyingi semaji huko nyuma, sio timu ikienda ugenini changamoto, sio fitna, sio nini, sio nini na vitu vya namna hiyo. Tangu timu imefika jana mpaka hivi sasa tunazungumza, kuna changamoto yoyote kuakisi siku ya mchezo?
Unajua mpira wa Afrika umebadilika sana siku hizi. Zile fitna zinazoonekana kwa macho wala hazifanyiki sana siku hizi. Yani siku hizi unaweza ukaenda sehemu ukapokelewa vizuri, ukapewa gari, mwenyeji wako akakupa uwanja wa mazoezi, yani akakufanyia vitu vyote, ukaona kweli hapa niko sehemu salama. Kumbe iko namna ambayo yeye anakuminya wewe hujijui, unakuja kushtuka siku ya mchezo tayari umeshapasuka. Sasa zile fitna za hadharani Simba hatujakutana nazo, na kama ambavyo nafahamu wenyeji ambao tunacheza nao kwa maana ya mpinzani wetu Stellenbosch, hata hapa Durban na yeye sio mwenyeji kabisa. Yani I'm so sure ukizunguka hapa ukauliza hawa watu wanaozurura kuhusiana na Stellenbosch wanaweza kawa hawaifahamu, kwa sababu huku ni tofauti na Tanzania kidogo, ambapo unakuta kama Simba ina utawala mikoa yote. Dodoma Simba anatawala, Kigoma Simba ni mtawala, Mwanza Simba ni mtawala, Sumbawanga Simba ni mtawala. Kwa hiyo kwa hapa ni tofauti. Hapa Durban wana timu zao wenyewe, wana ile Zulu nini ile ama Zulu, umeona bana. Kwa hiyo Stellenbosch yani wanaifahamu juu, yani haipo kwenye mioyo yao kabisa. Kwa hiyo hakuna fitna yoyote ambayo imefanyika, na kitu ambacho huwezi kuamini ni kwamba hata wao bado hawajafika hapa Durban kwenye kituo cha mechi. Sijui watakuja lini, lakini bado hawajafika. Kwa hiyo kama yeye bado hajafika kwenye eneo la kazi, anawezaje kufanya fitna? Lakini yote kwa yote, sasa hatujakaa kibwegebwege, tumekaa kimkakati, tumekaa kimpango. Yaani maarifa tunayoyatumia kwenye kujilinda ni kana kwamba tupo katikati ya vita ya msituni. Tunaangalia adui anakuja kutoka upande gani tuweze kumdhibiti. Tunafanya hivyo kwa sababu uweze kujua mpinzani wako anakuja na fataki gani. Anaweza asije na fataki la kuonekana, yani anaweza asije akakupa sumu, anaweza akakuletea asali kumbe ndani yake ina. Kwa hiyo tuko makini mno kuhakikisha kwamba hakuna mtu yoyote ambaye anavuruga utulivu wa kambi yetu, hakuna mtu yoyote ambaye anavuruga wachezaji wetu kiakili. Tunataka wachezaji wetu wawe wametulia, yani kama wapo kwenye incubator. Incubator ujue? Incubator, mtoto akizaliwa njiti anaweka kwenye incubator ili aweze kukua. Hasa ndani kuna utulivu wa hali ya juu mno, haujawahi kutokea duniani. Sasa wachezaji wetu tunataka wawe kwenye utulivu wa namna hiyo ili wa concentrate kwenye mechi. Ikifika Jumapili waende wakafanya kile ambacho wamekenda. Kwa hiyo hakuna fitna, hakuna figisu, tuko salama kweli kweli.
Sawa semaji, pengine tumalizie kama kuna kitu ambacho unataka kuwafikishia wanasimba kabla tujamaliza kwenye interview.
Kikubwa kwanza ni kuwakaribisha wanasimba wote ambao wanahitaji kuja Durban kuja kuisapoti Simba yao. Wale wanasimba kutoka maeneo mbalimbali ya hapa Afrika Kusini tunawakaribisha sana. Wale ambao wako hapa Durban kwa namna yeyote ile hawapaswi kukosa kuja kwenye mchezo huu. Na sisi tutapita kwenye mitaa mbalimbali ya Durban kwenda kuzungumza na wanasimba, kwenda kuzungumza na Watanzania, kwenda kuwafanyia hamasa waje kwa wingi uwanjani. Tunachotaka ni kuwatia unyonge wapinzani wetu hapa hapa nyumbani kwao. Ushakuona mtu anatamba nyumbani kwa mtu?
Sio rahisi.
Sio rahisi. Sasa sisi tunataka kuwatia unyonge wapinzani. Hapa hawana watu wale jamaa. Hapa ni wageni tipikale. Sijui umeelewa? Kitakachobeba labda ni South Africa tu, lakini hapa hawana watu hata kidogo. Hawana ingekuwa ni Orlando ama Kaizer, at least tungepata msuguano wa watu, lakini wale mabwana hapa hawana watu hata kidogo. Kwa hiyo tunataka kuwatia unyonge nyumbani kwao. Yaani wanashuka pale Moses Mabhida siku ya tarehe 27 wanakuta nyekundu imetamalaki uwanjani. Afu tumekuja na mabendera yale.
Makubwa makubwa
Yale makubwa makubwa yale.
Kwa hiyo tutazagazisha pale uwanjani kuhakikisha kwamba wao wajihisi kabisa kwamba wamekuja nyumbani kwa Simba Sports Club. Lakini wapo Tanzania, wapo mashabiki wengine wa Simba kutoka Tanzania ambao wanakuja. Kuna ambao tayari wameshafika, ambao wanahitaji kuja. Very simple. Nenda ATCL, shirika la ndege la Tanzania ATCL. Kata tiketi yako ya kuja mpaka Johannesburg, alafu bei yake ni rahisi mno. Toka Johannesburg, kama mpunga unaruhusu, chukua mweo mwingine pale, ni South African Airways, njoo nayo mpaka Durban. Kama hautaki, chukua zako basi pale kutoka Johannesburg mpaka Durban. Ukifika hapa tuwasiliane ili tuingie kwa pamoja uwanjani. Kumekuwa na maswali mengi, tunafikaje? Yani ni rahisi mno, na uzuri wa Afrika Kusini ni passport yako na nauli yako tu. Yani kama unatoka Dar unakwenda Mpanda,
Ndio.
hauhitaji visa, hauhitaji sijui kadi gani, yani ni passport yako. Bwana fujo huyu. Yani ni passport yako. Yani unaweza ukatoka nyumbani ukaenda ukakata tiketi ukaingia kwenye ndege ukafika South Africa. Yani ni rahisi namna hiyo. Mambo ya diplomasia hayo.
Vizuri kabisa.
Kwa hiyo wala usihangaike sana. Nenda zako ATC, kata ndege yako ya kuja South Africa, kila siku zipo.
ATCL.
Chukua mwewe njoo mpaka Johannesburg, chukua mwewe mwingine njoo Durban, au chukua basi njoo Durban. Na nauli yake ni nyepesi mno. Njoeni kwa wingi mashabiki wa Simba, tuje tupambane kuipigania Simba yetu, kuipeleka Simba.